Taarifa kwa umma.
Naam.
Taarifa iliweza kutoka, uliona kwanza taarifa?
Taarifa gani?
Hauna taarifa ile na kwa umma? Jana umma ukaweza kupata taarifa.
Mm. Mm.
Uongozi wa klabu ya Yanga. Hujaona hiyo?
Naam. Ya, hiyo hapo nimeiona.
Ndio.
Ni taarifa kwanza, ni taarifa ya majonzi makubwa, ni taarifa ambayo imewapa presha mashabiki wa Yanga.
Ndio. Kwa nini majonzi wakati unaona kuna mabadiliko fulani?
Mm.
Kwa nini useme ya majonzi?
Yalikuwa ni majonzi ya muda mfupi, kwa sababu ujue familia imeshamzoea baba na mama wote wakiwepo wawili kwa pamoja, kwenye muda wa kula wapo, ehe, mchana, asubuhi, jioni wapo.
Ndio. Ndio. Pamoja. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inapotokea ghafla unaona baba amekamatwa, kapelekwa edha kapelekwa gerezani ghafla pale, nyinyi watoto mnajisikiaje?
Ndio. Lakini umetolea mfano wa familia na huku mi naona useme majonzi, kwani kwamba status kuna tofauti.
Mm. Ni mshtuko ya wanayanga au familia ya Jangwani baada ya kutolewa ile taarifa ya Sead Ramovic kwamba kutoweka ghafla, kwa sababu kwanza hii ni surprise, wamepewa surprise kwa sababu
Ndio. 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 Hauoni kama wamefurahi kwa sababu ukiangalia huyu aliyokuja na huyu Ramovic CV zao tofauti.
kabla ya kuja, yani mimi sizungumzii kabla ya kuja huyu nani anaitwa Miloud Hamdi, kabla ya kuja huyu, lile tangazo ambalo limetolewa jana kwamba bwana Sead Ramovic hatunaye tena, baada ya makubaliano ya pande zote mbili, sawa, baada ya kuandika thank you
Kabla ya kutangazwa ndio. Miloud Hamdi, ndio. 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 Tena baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Ndio. Ndio. Ndio.
wa mashabiki wa Young Africans, kiukweli kwa wakati ule linatolewa lile tangazo, mimi mwenyewe nilipigiwa simu,
Ndio. Ndio.
yani kama nilishikwa na bumbuwazi hivi, yani sikujua yani kwa nini, yani kwa nini ni ghafla, kwa sababu bado tuna pressure
Ndio. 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 Ya kutetea.
ya Gamondi kutolewa ghafla, ingawa tayari wananchi wa Young Africans walikaa tension kwamba huyu hata kama akiondoka Gamondi, kwa sababu unaona matokeo yake yalikuwa ni 1 1 1 1, walikata tamaa hivi, lakini bado walikuwa wana mapenzi makubwa sana
Ndio. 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 Washalipokea. Ndio.
kwa Miguel Gamondi, lakini akatoweka ghafla.
Ndio.
Mwisho wa siku akasubiri ndani ya siku moja siku mbili, akaingia Sead Ramovic, lakini watu walishamkubali.
Akaja kuja Ramovic. Ndio.
Yani huyu kocha mashabiki wa Young Africans walishamkubali kwamba huyu ni kocha ambaye anaweza akatufikisha nchi ya ahadi, kwa sababu kaja muda mfupi, lakini kajaribu kupambana ligi ya mabingwa barani Afrika, kaweza kufanya vizuri.
Ya, ndio. Ndio. Na ameweza ndio. Na aliweza tu kupoteza ile michezo miwili mwanzoni kwa sababu ndo alikuwa amefika, timu bado haijaweza kukaa sawa.
Kwa hiyo hakuwa mbaya sana na yani hakuwa mbaya sana, alikuwa ni kocha ambaye sasa kila mtu amesema sasa huyu anaweza kutufikisha, kwa sababu umeona kwenye ligi hapa zilianza goli 4 4 5, mara ya mwisho mchezo wake kati ya yeye na Copco, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, ilikuwa 4.
Baada ya hapo zilikuwa 4 zile, yeah.
Ndio.
Kwa hiyo hakuwa kocha mzuri, ila hakuwa kocha mbaya.
Alikuwa kocha mzuri? Mbaya, ndio.
Hakuwa kocha mbaya zaidi ya kuwa kocha mzuri.
Ndio. Mzuri.
Kwa hiyo taarifa ya jana watu walipatwa na vichomi ghafla, mashabiki hasa wa Young Africans na wadau wa kimichezo walipata na homa, lakini homa hii imekuja tena kufanyiwa mabadiliko.
Ndio. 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 Mabadiliko tena.
Watu wamepewa dawa leo baada ya kuona kocha mpya Bwana Miloud Hamdi.
Ndio. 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 Hamdi. Ndio. Kabla hatujafika huku kwa kocha mpya, tukiangalia Yanga katika msimu huu mmoja wameweza kubadilisha makocha watatu.
Mm. Mm.
Mechi 16 makocha watatu na msimu hujaisha.
Mm.
Na timu ambazo ukiangalia hata historia za timu ambazo zimekuwa zikibadilisha makocha wengi ndani ya msimu mmoja zinakuwa zipo hatarini katika kutetea Kombe au bingwa.
Mm. Mm.
Unaiona Yanga katika safari ya kutetea taji lao?
Yanga mimi naiona kabisa.
Ndio.
Yanga kwa sasa hivi naona kabisa Yanga inaweza ikatetea kombe la ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Naam, naiona kabisa asilimia kubwa. Ujue Yanga tambua, narudi kwenye hii ya kusema kwamba mechi 16 makocha watatu.
Watatu. Ndio.
Tambua Young Africans haijazoea kufungwa.
Ndio.
Huwa hainaga mazoea hayo.
Ndio.
Huyu Engineer Hersi
Ndio.
ni rais wa Young Africans.
Ndio.
Ni mtu ambaye anapambana sana na michezo.
Ndio.
Ni mtu ambaye yeye binafsi anaiogopa sana kitu aibu.
Ndio.
Ujue ni tofauti na marais wengine.
Ndio.
Rais wa Young Africans Engineer Hersi ni mtu ambaye kwanza anaogopa aibu.
Ndio.
Na ndio maana mpaka leo unaona kabisa anazidi kupanda kwenye renki ya kuwa msimamizi bora na wa kimichezo.
Ndio. Ndio.
Hii kubadilisha makocha haimaanishi kwamba makocha wao wanakimbia.
Ndio.
Ingekuwa makocha wao wanakimbia hapo sawa, lakini viongozi wa Young Africans wao ndio wanawatoa nje makocha.
Lakini ndio.
Kasoro tu huyu hapa tumemwona huyu Ramovic kidogo, nahisi kama kwa jinsi inavyosemekana hivyo kwamba yeye ndo kavunja nini?
Yeye ndo ndio. Mkataba.
Kavunja mkataba, na Young Africans wameweza kufaidika kwa donge nono la kuvunja kwa mkataba huyu kocha Ramovic.
Ndio.
Lakini yote kwa yote, ukiona kwamba kilabu kinabadilisha kocha, ujue tayari kuna madhaifu ndani ya yes. Yaani kikosi kizuri kiwe kibaya, lakini kama kocha anaenda ovyo haraka sana inakuwa mfanye mabadiliko.
Ndio. Unahisi ilikuwa ni wakati sahihi?
Huu si wakati sahihi wa kuweza kubadilisha kocha.
Ndio.
Hata hivyo umeona Young Africans wameshindwa kusogea kutoka hatua ya makundi kwenda robo fainali.
Robo finali.
Huenda kilichochangia kwa asilimia kubwa ni kuweza
Ndio.
kumbadilisha kocha kutoka kwa Gamondi hapo kuja kwa huyu, kwa sababu huwezi kupewa kikosi kama kocha, huwezi kupewa kikosi alafu upo kwenye nini, upo kwenye kikosi kiweze kuwafikisha wa Tanzania au mashabiki kwenye renki ya juu. Hiyo ni ngumu sana, kwa sababu tukitazama kocha akikabidhiwa kikosi ni lazima apewe muda miezi 3, siku 90 kuweza kutengeneza mfumo wake ambao anaohitaji yeye kwa ajili ya kuweza kupata matokeo.
Ndio. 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 Tumtazamie huyu kocha mpya anaitwa Miloud Hamdi, kocha mpya wa Young Africa.
Anaitwa Miloud Hamdi.
Miloud Hamdi, ndio. Ametoka katika klabu ya Singida Black Star, na uongozi wa Singida Black Star iliweza kuandika barua kwamba na wao wameshangazwa kuona klabu ya Yanga ikimtangaza kama ndo kocha mkuu wa kikosi cha kwanza. Ni kwamba klabu ya Yanga haikuweza kufanya mazungumzo na huku, ama tu ni wametuwekea huku mtandaoni ili kama lipite tu lifunikwe. Maana wao wanasema na wao wameshangazwa kwamba watapeleka katika mamlaka husika za kisheria.
Sisi tulichukua kama jinsi lilivyo kwamba kocha wa Young Africans kuanzia leo hii kaanza
Ndio. Ndio. Ndio.
kazi na kaleta matokeo yaliyokuwa chanya, goli 6 dhidi ya Ken Gold.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo mengine tuyaache.
Haya mengine haya, kwa sababu kama huyu kocha alikuja special kwa Singida Black Star
Tuendelee na mengine. Ndio. Ndio. Ndio.
na walikubaliana na mikataba ilikuwepo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nini kilichomfanya Miloud Hamdi kutoka Singida Black Star kuja Young Africans?
Ndio. Ndio.
Ina maana hapo katikati kulikuwa kuna mipango ambayo inaendelea.
Kulikuwa kuna majadiliano.
Ujue ifikia hatua viongozi wa hivi vilabu Wawe wa kweli kwa mashabiki na kwa Watanzania kiujumla.
Ndio. Ndio.
Ili sasa Watanzania na mashabiki ambao wanasapoti timu zao wawe wanajifunza kupitia kwamba kumbe, kwa sababu viongozi si wao peke yao tu watakuwepo kwenye hivi vilabu. Mwisho wa siku wengine watastafu, watakuja watu wengine walioko hapa chini.
Ndio.
Sawa bwana, mwisho wa siku mimi hapa ambayo ninayezungumza hapa, mimi ni mtangazaji, lakini mwisho wa siku mimi sasa nitatoka hapa Wasamalia, nitaenda
Ndio. Sehemu nyingine.
kuihudumia either KMC au Azam au sijui Namungo.
Ndio.
Yes, kwa hiyo ni lazima tuwe tunaonekana wazi. Kama kuna issue ambayo ya sirini kidogo, unaweka wazi ili Watanzania pia wajifunze kulikoni kuweka kwenye sitofahamu, unaweka kwenye mabano.
Ndio. Ndio.
Yaani haiwezekaniki Singida Black Star wamchukue kocha Miloud Hamdi aje, alafu tena kesho tena huyo huyo anatangazwa na ina maana kuna nini hapa katikati?
Atangazwe na klabu nyingine, klabu nyingine.
Hapa kuna kitu, na ndio maana mimi nasema hili tuliweke pembeni kwanza, kwa sababu ukianzisha hii mada kutatokea vitu vingi ambavyo vitaleta taharuki.
Tutakuwa kuna vitu vilikuwa vinaendelea. Tuliache. Ndio. Ndio.
Tuviweke pembeni, tutambue kocha wa Young Africans kuanzia leo tarehe ngapi? Tarehe 5 ya mwezi wa pili 2025.
Tarehe 5. Ndio. 25. Ndio.
Kocha wa Young Africans Miloud Hamdi.
Hamdi.
Huyo ni
Hapo hapo ni wa Algeria na Faransa.
raia wa wapi kwanza huyu, ili watazamaji wetu pia
Ni raia mbili, Algeria na Faransa.
Algeria na Faransa.
Na Faransa. Na ukiangalia na CV yake imekaa vizuri katika michuano ya kimataifa, kashaongoza vilabu vingi. Unaweza hapo katupitisha kidogo.
Kwanza huyu kocha Hamdi, mimi tu niseme nimuite kocha Hamdi.
Ndio.
Hii Miloud itawachanganya watu.
Ikae pembeni.
Kocha Hamdi.
Ndio.
Kocha Hamdi bwana ana CV kubwa.
Ndio.
Profile yake ni kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Nafikiri na ndio maana Young Africans wameona huyu ni kocha sahihi. Ukitazama profile yake ni tofauti na Sead Ramovic, ni tofauti.
Ya Ramovic. Ndio. Ndio.
Huyu kidogo ni mkubwa kwa sababu tumeona kuna vilabu vingi kapita hapa.
Ndio. Ndio.
Tukitazama kuna USM Alger.
Ndio.
Tambua USM Alger ni klabu kikubwa, lakini yeye alikuwa ni kocha mkuu pale
Ndio. Ndio.
kwenye kile kikosi.
Ndio.
Alikuwa kocha mkuu na akaweza kufanikiwa kuchukua kombe la klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Kwa hiyo ni namna gani hiyo
Ndio. Hiyo ilikuwa ni mwaka ilikuwa 25 2015 2016.
ni 15 16.
Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hiyo ni ingawa ni miaka mingi hapa katikati kuna 9, ila hapa kuna timu nyingi nyingi kapita ndani ya
Miaka 9 hivi iliyopita, 9 10. Ndio. Akiwa kama kocha mkuu.
kocha mkuu amechukua makombe mengi sana ya ligi za ndani hapa katikati hapa.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo unahisi ataweza kuipeleka Yanga hatua moja au nyingine?
Naam. Unafikiri Engineer Hersi sio mtu wa habatishi yule.
Habahatishi. Ndio.
Unajua kubadilisha makocha ndani ya msimu huu watatu, yule habeti anaona kabisa kwamba huyu kocha nikimtazama ndani ya miezi miwili tu najua kabisa huyu ni feki, au huyu bwana hatatufikisha mahali, sio level yetu.
Mmoja, afu makocha watatu. Ndio. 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 Ndio.
Anaamua kuachana naye, anamchukua mwingine.
Analeta mwingine.
Kwa hiyo yote kwa yote, safari hii sasa katuletea mtu mwenye profile kubwa.
Ndio.
Na ukiachana CV ya Gamondi na huyu Hamdi ana profile kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuchukua kombe la klabu bingwa sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi. Ndio.
Yaani sio rahisi hivyo. Mtazamaji mwenyewe anashtuka kwamba huyu Miloud Hamdi klabu bingwa amechukua ndani ya USM Alger, sio mchezo.
Unaweza ukashangaa.
Ana profile kubwa kiukweli. Yote kwa yote tuwapongeze tu viongozi wa Young Africans kwa kuweza kumwajiri kocha Hamdi kama kocha mkuu wa Young Africans.
Ndio. Ndio.
Huenda machozi yatafutika hapa, ajitahidi tu.
Mm. Mm.
Naona hapa kuna vitu vitu hapa, ujue mwakani itambua wana hamu ya kushiriki tena klabu bingwa Young Africans, lakini huwezi kushiriki klabu bingwa kama ligi hapa hujachukua kombe hapa yeah.
Ndio. Kama hujafanya vizuri katika ligi yako. Eh. Ndio.
Kwa hiyo wajitahidi, yote kwa yote, wanaweza wakaangukia shirikisho mwakani endapo kama kuna virus hapa hapo, kuna kijidudu kinasubiriwa tarehe 8 Machi, kikitolewa kile kimdudu kile, basi Young Africans mwakani, Mungu akipenda, anaweza akashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mm. Mm. Ndio. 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 Naam, basi mpaka kufikia hapo tutie nukta kwa muda huu. Habari nyingine kamili watazipata kesho, maana pia ligi kuu bado inaendelea, bado ya moto.
Na ligi kuu bado ni ya moto, bado ya moto.
Ndio. Ndio.
Tuone kesho Simba watafanyaje na Fountain Gate, tuone lakini Azam siku ya kesho na Mashujaa tuone nao pia, ingawa nao sasa hivi wana kijiusingizi kidogo Azam, lakini yote kwa yote tutatazama michezo ya kesho kati ya Simba na kama ulivyosema na Azam na KMC.
Ndio. Ndio. Azam na yeye pia anakiwasha. Ndio. Ndio. Na Mashujaa. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Azam na KMC imechanganya kidogo. Alafu Dodoma Jiji na Pamba, alafu Tanzania Prison na Mashujaa.
Azam na KMC kesho ni uwanja wa hawezi kutumia uwanja wa KMC kesho. Nafikiri kuna kiwanja ambacho
Alafu ni saa 1 usiku. Hizo habari zote wataweza kuzipata siku ya kesho hapa hapa katika Mikimbizano ya Viwanjani, uwanja wa Samaria.
Naam, siku ya kesho.
Tutaweza kukuletea habari hizi za michezo, kipi kinachoendelea. Ukiangalia sasa hivi vilabu vimekuwa vikijitahidi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hii ndio raundi ya pili.
Hii ndio raundi ya pili.
Mtu asipokuwa makini anashuka daraja, anashuka kiwango, na ukiweza kushuka tena kuja kupanda juu sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi.
Maana watu wanapambana, vilabu vya huku chini pia na wenyewe vinatamani viwe katika huku ligi kuu. Mtazamaji wa Samaria TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada, tunatia nukta kabisa. Ilikuwa ni Mikimbizano Viwanjani na tukiwa katika uwanja wa KMC, tukahamia pia uwanja wa Hassan Mwinyi kule Tabora. Ulikuwa nami Betha Byabato hapa pamoja na Bwana Mandela. Bye bye.